Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Godwin Gondwe, ameagiza kusimamishwa kazi mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kiva Kibabu James, akituhumiwa kujihusisha na matumizi mabaya ya fedha za ujenzi wa madarasa na vyoo shuleni hapo. Akitoa agizo hilo Novemba 21 katika shule hiyo kwenye ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo, mkuu huyo wa wilaya ametoa onyo kwa watumishi kuacha mazoea kwenye fedha za serikali.
Tumegundua kwamba kuna baadhi, hasa mkuu wa shule na wenzake, ambao wamekuwa wakitumia fedha hizi kinyume na utaratibu. Kwa mfano, tuna sehemu ambayo unakuta kifusi, labda tuseme maji ilikuwa ilipwe 120,000 kwa mfano, lakini imelipwa 250,000. Labda ilikuwa ni kokoto, ilikuwa ilipwe 120,000 kwa mfano, 250,000. Kwa hiyo kuna fedha imetumika isivyo kawaida, na tumejaribu kuangalia, tumeona ina takriban labda milioni 6.6 hivi imepotea tu hangani, lakini haya ni kwa kuangalia. Kwa hiyo nimeelekeza mkaguzi mkuu wa ndani wa wilaya, internal auditor, apitie kipengele kimoja baada ya kingine ili tuweze kugundua ukweli, na kama fedha hiyo imepotea hivyo irejee serikalini. Lakini wakati uchunguzi huo unaendelea, nimeelekeza mkurugenzi kwamba huyo mkuu wa shule akae pembeni kidogo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Handeni wilayani Makufwe anasema hatua zimeshaanza kuchukuliwa dhidi ya mwalimu huyo punde tu alipopata taarifa kuhusiana na jambo hilo.
Hatua ya kwanza, mheshimiwa, nimemsimamisha. Kwanza nimependekeza tumsimamishe. Kwanza tunamsimamisha kwa sababu amekosa uadilifu na uaminifu. Tunaboresha mazingira kwa ajili yao wenyewe ili wapate mazingira mazuri ya kufanya. Sasa anaposhindwa kusimamia vizuri fedha, mimi kwa kweli ananikwaza. Lakini la pili, nimemtuma internal auditor, naye yupo, nafikiri atakuwepo hapa sasa hizi, aingie deep kuona je, taratibu zote zifuate za manunuzi, kwa vitu vya kwa kweli hayo mambo mawili kwa kiasi kikubwa yanaturudisha nyuma kwenye ujenzi wa hii shule. Lakini nimemtaka huyo mwalimu kama anaweza, sio kama anaweza, arejeshe hizi fedha, vinginevyo kwa kweli sidhani kama kuna huruma ya kumvumilia katika kipindi hiki ambacho tunaambiwa fedha za serikali tuzisimamie kama mboni ya jicho.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Kiva Rajabu Kibwana amesema mtandao unaofanya wizi kwenye mradi huo ni mkubwa, hivyo unahitajika uangalizi wa kutosha.
Sio ubadhirifu wa yule mwalimu tu ambaye ameambiwa kwamba amefanya 1 2 3. Hata vijana wetu wanaosimamia pale wanaiba hata misumari, jambo ambalo ni la kusikitisha sana. Inanibidi mimi na mtendaji wa kata kila siku lazima tufike pale. Kuna hali ambayo sio nzuri.
Aidha, mmoja wa wananchi Hassan Mbezi amesema awali ushirikishwaji ulikuwepo, ila baada ya ujenzi kuanza viongozi waliamua kukaa kimya.
Mkuu wa wilaya, sisi tuliunda kamati. Kamati ile tuliambiwa iwe moja ya kukusanya, lakini nyingine ya kushiriki kununua manunuzi kwa ajili ya ujenzi, lakini nyingine ishiriki kuona ujenzi unaenda sahihi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, haikuwa hivyo.
Fedha hizo ni kutoka serikali kuu ambapo imetolewa shilingi milioni 66 kwenye shule hiyo na mpaka sasa imetumika shilingi milioni 31 na bado milioni 35, ambapo kati ya madarasa matatu yalitakiwa kujengwa yataongezeka matano, matundu 18 ya vyoo ikiwemo miundombinu ya walemavu.